Kila kukicha wadau wa usafiri wanaendelea kutafuta mwarobaini wa kutokomeza ajali hapa nchini. Jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye amefanya ziara katika makao makuu ya SUMATRA jijini Dar es Salaam na kuzungumza na wafanyakazi huku akisisitiza uadilifu na nidhamu ya kazi.
Kwa kweli hatutakuwa tayari kumvumilia na tutamchukulia hatua stahiki mtu yoyote ambaye atahujumu mali za SUMATRA, kwa maana yake ni mali za serikali na mali za wananchi, na atakaye kwenda kinyume na matakwa na sheria na taratibu za kazi, tutachukua hatua stahiki, kwa sababu tunahitaji serikali ipate mapato, lakini tunahitaji serikali ione matokeo kutokana na uwekezaji inaofanya kwenye sekta nzima ya usafirishaji. Na washauri sana tuchape kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Hapo tutakuwa salama na tutaendelea na SUMATRA itastawi katika lengo la kuletea nchi yetu tija.
Kisha akatembelea mfumo unaoratibu na kusimamia mabasi ya masafa marefu, ambapo baadhi ya mabasi yamefungwa kifaa ambacho dereva akiendesha gari kwa mwendo kasi hutoa mlio wa tahadhari.
Na mshirikiane kwa karibu sana na TABOA, wale wamiliki wa magari, kuwepo uwazi kabisa ili wasione kama kuna manyanyaso yoyote. Tukishirikiana namna hiyo tutapunguza sana ajali ambazo zinaumiza sana na kuua sana Watanzania wenzetu. Hii system kwa ujumla ni nzuri na lazima na polisi nao mwashirikishe, kwa sababu ni stakeholders wa muhimu sana katika hii system. Wajue kwanza tutakuwa tumewapunguzia kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa SUMATRA Gilead Ngewe amesema wanatarajia hadi mwakani mabasi yote masafa marefu yawe yamefungwa mfumo wa kuonyesha mwenendo wa mabasi.
Wamiliki na madereva, kwanza tutaanza kuelimisha kwa kutoa matangazo mbalimbali kwenye vyombo vya habari na kufanya kampeni ya kuzunguka sehemu mbalimbali za nchi kuieleza jamii kanuni hii, na wao ni wajibu wao kutekeleza ili tuwe na usafiri ambao ni wa kistaarabu katika nchi yetu.
Mfumo wa kuratibu mwenendo wa usafiri wa mabasi ya masafa marefu umeanza Disemba mwaka jana, ambapo hadi sasa mabasi ya masafa marefu 269 yamefungwa mfumo huo. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.